Tulieleza changamoto aliyoipata kwenye mchezo wa kirafiki akiwa na timu yake ya taifa ya Burkina Faso dhidi ya Komoro, na hivi ninavyozungumza alikuwa anatarajiwa kuingia nchini alfajiri ya leo, na inshallah baada ya hapa nitafanya communication na viongozi kujua kama ameshawasili, then tutatoa taarifa rasmi kwenye application yetu kwamba Aziz Ki amewasili na yupo tayari kambini na wenzake. Kwa hiyo hakukuwa taarifa za kuzusha, ni kweli alikuwa Morocco na taarifa rasmi ilikuwa aingie Jumatatu kama tulivyoripoti, na naamini kama mambo hayajabadilika basi atakuwa tayari yuko nchini Aziz Ki. Kwenye mchezo wetu wa Ruvu Shooting, kama mlifuatilia pale VVIP, alikuja balozi wa Sudan na moja ya viongozi wa Al Hilal. Kama tayari wameshakuja Benjamin Mkapa, maana yake tayari wako Tanzania. Official timu yao walisema inakuja Alhamis tarehe 6, lakini sisi Young Africans hatuwezi kuzuia advance party. Hata sisi tunavyozungumza advance party itajiandaa itakwenda Sudan. Kwa hiyo kama wameshaingia, tulikutana nao viwanjani, rais akawakaribisha, wakasalimiana, wakapata burudani, wakamshuhudia Faisal Salim, wakamshuhudia Joyce Lomalisa akimwaga maji yake. Naamini pia na wao walienjoy. Katika watu waliofurahia ushindi wa Al Hilal pia na wao walienjoy. Kwa hiyo kikubwa sisi tuna focus kuiandaa timu yetu Jumamosi. Hatutaki kufocus nani ameshafika, nani anafika lini. Official taarifa rasmi ni tarehe 6 na tutakwenda kuwapokea. Sasa hivi akili, nguvu, mawazo ya viongozi, wachezaji na benchi la ufundi tumehamishia kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya Al Hilal, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao utapigwa Oktoba 8 Benjamin Mkapa majira ya saa 10 jioni. Kwa hiyo kila ambalo shabiki wa Yanga atazungumza sasa hivi naamini litahusu mchezo wa Jumamosi dhidi ya Al Hilal. Ndio target kubwa ya taasisi kwa wakati huu, kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye mchezo huu ili tuweze kupenya kwenye hatua hii. Young Africans ina muda mrefu kidogo haijacheza group stage ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo naamini mashabiki na wanachama Young Africans wanaumizwa na takwimu hii, na sasa wako tayari kuhakikisha tunakuwa kitu kimoja ili tuweze kumtoa Al Hilal na tuweze kucheza group stage. Kwanza tuwashukuru sana Ruvu Shooting kwa kipimo kizuri. Ilikuwa ni mechi ambayo Young Africans inabidi ionyeshe sanaa yake ya kushambulia na Ruvu Shooting waonyeshe sanaa yao ya kujilinda. Nyinyi wote ni mashahidi, baada ya mechi kwenye mkutano wa waandishi wa habari, kocha wa Ruvu Shooting alikuwa yuko proud na timu yake namna ambavyo iliweza kuzuia vizuri. Akasema pia hadi wale ambao wanatetema hawakutetema. Maana yake walikuja kutupa changamoto nzuri ya kutuonyesha kwenye michuano ya kimataifa dhidi ya timu ambayo inakaa nyuma, Young Africans inatakiwa ichezeje. Kwa hiyo imetusaidia tactically, mwalimu kuna vitu atakuwa amejifunza, lakini pia wachezaji watakuwa wamejifunza hasa kwenye michuano ya kimataifa ambayo ni mechi mbili za nyumbani na ugenini. Mpinzani akija na ukaa nyuma, nini unatakiwa ufanye uweze kupata matokeo. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana Ruvu Shooting, tunaheshimu quality ambayo wametuonyesha na tunaamini imetupa mwanga mzuri kuelekea mchezo wa Al Hilal. Young Africans safari hii ina timu nzuri, ina timu ambayo inatoa performance nzuri na inashinda michezo yake. Kwenye ligi tumecheza michezo 42 so far, hatujapoteza toka last season. Kwa maana yake ni kwamba shabiki wa Yanga ambaye yuko Morogoro, yuko Dodoma, kokote ambako atakuwepo, anajua kuna burudani aina yake kuja kuitazama Young Africans ikicheza. Kwa hiyo sisi kama idara ya habari, kazi yetu ni kuproduce content, lakini pia kukutana na vikundi vya ushangiliaji, kwa sababu viongozi wa Young Africans hakuna hata mmoja ambaye nimemwona na wasiwasi kwamba Young Africans haitajaza uwanja. Kila mmoja anajua Young Africans itajaza uwanja, lakini ambacho tunaomba mashabiki wetu wakishajaa basi wasiwe watazamaji, waje kushangilia. Kwa hiyo kwa ubora wa timu yetu naamini kivutio tosha cha mshabiki kuja kiwanjani kuishangilia timu yetu.